Uongozi wa benki ya NMB, ningependa kuchukua nafasi hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano katika juhudi kubwa ambazo imezionyesha katika kuboresha huduma za afya. Leo tuko hapa Mererani, lakini tunaona mengi ambayo yanaendelea, ambayo yanafanywa mengine chini ya TAMISEMI. Tunaona vituo vya afya vingi sana vinafunguliwa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningetaka kukuhakikishia tu kwamba na sisi benki ya NMB ili swala la kutatua changamoto ya sekta ya afya tumelipa pia kipaumbele. Pamoja na kwamba tunajua serikali imeshafanya mambo makubwa sana, lakini tunajua ni muhimu kwa wadau pia wa binafsi kuunga mkono juhudi za serikali, na ndio maana benki ya NMB kwa zaidi ya miaka 7 sasa tumekuwa tukishiriki katika masuala haya ya kijamii na kuchangia jamii, na kila mwaka huwa tunatenga 1% ya mapato yetu baada ya kodi kwa ajili ya kusaidia jamii katika masuala ya afya pamoja na elimu. Na kwa mwaka jana tulitenga zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia haya masuala ya afya, elimu. Najua mengi mmeshayaona, tumeshatoa madawati sehemu nyingi, tumeshatoa vifaa vya kuwezekea madarasa mengi sana, na zaidi tu ya hizo huduma za kijamii tunazofanya, tuna program zetu nyingine nzuri. Kwa mfano, tuna program ya Wajibu ambayo sasa hivi wafanyakazi wetu wanakwenda kufundisha elimu ya kifedha kwa wanafunzi wa shule za sekondari pamoja na shule za msingi katika maeneo yao. Wanafundisha namna ya kufanya savings ambayo tunajua ni muhimu kwa vijana ili waweze kujua namna ya kumanage masuala ya fedha wanapoendelea. Na programu hiyo tayari tumeshawafikia wanafunzi na vijana zaidi ya 41,000. Lakini pia hatuko nyuma katika kusaidia pia wajasiriamali. Tumekuwa tukifundisha sana wajasiriamali masuala ya kifedha kupitia business clubs zetu ambazo ziko katika kila mkoa. Baada ya kusema hayo, ni washukuru tu tena serikali na kushukuru wewe mgeni rasmi na kushukuru uongozi wa kituo hiki cha Mererani, na kwa jinsi nilivyosikiza maneno yalivyozungumzwa hapa na wadau, unaona kwamba tunajisikia vizuri kwamba hichi kituo ni muhimu sana, na sisi kama NMB tunajisikia vizuri sana kuona kwamba na sisi tumechangia. Kwa tuna mchango wetu wa vifaa ambavyo viko pale ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, ninapomaliza hapa nitaka twende pale nikakukabidhi kabisa. Tuna vitanda vitatu kwa ajili ya kujifungulia, tuna vitanda sita kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na vifaa vingine vya tiba. Vyote viko pale. Ningeomba wakati huu Mheshimiwa Waziri pamoja na